Mtangazaji Diva the Boss analipua kila mtu ambaye anajaribu kumnyamazisha asizungumze katika kile ambacho yeye anaamini kuwa hajatendewa haki na uongozi wa Wasafi baada ya yeye kuamua kuacha kazi na kuendelea na maisha yake. Sasa ameandika waraka mrefu kwelikweli ambao unazungumzia changamoto ambazo amezipata, mabaya ambayo amefanyiwa kutokana na kile ambacho anaamini yeye, lakini pia mengi tu ambayo yanamhusu yeye. Lakini kwa kuanza, ameanza kwa kumlipua mtangazaji wa Bongo 5 ambaye yeye alijaribu kumtuliza akimwambia, mtu mzima ukivuliwa nguo huchutama. Dada yangu Diva the Boss, kubali yaishe kwa kuwa hakuna mkamilifu katika hii dunia. Chutama uanze upya. Una ari ya kazi, kipaji na mtaji wa watu wengi. Una mipango mingi, iwe siri, watu waone matokeo yake, na mwisho sali sana dada yangu. Sasa Diva hakufurahishwa na hiki ambacho ameshauriwa na huyu Yasin Ngitu kutoka Bongo 5, na hapa akaandika waraka mrefu ambao unazungumzia mengi ambayo ameyapitia na kusomea hapa. Dia Yasin Ngitu, unaendeleaje? Ngoja nikuandikie barua ya wazi, bendera fata upepo, ambayo umesahau kalamu ya uandishi na kufata trendi ya kama kundi la watu linamchukia mtu, wote wanamchukia, kama wanampenda, wote wanampenda. Uzuri I'm too smart so I know how to deal na vitu. Halafu akaendelea, kwangu mimi jangili kweli, ukija bila gadi nitagawa idadi kwa wastani, na ninajua sana vita za mitandao. I'm one man army. Baada ya kuamua kuacha kazi, niliamua kukaa kimya bila kuongea kama wengine, nikawa zangu TikTok kama kawaida, naelezea mazuri na mabaya, memories, na nilimsifia sana aliyekuwa bosi wangu sababu deep down nampenda sana kuliko, na ndiyo maana katika hii vita hujiona nilimention his name vibaya. Ikaja issue ya Dida iliyokatwa kipande, niliulizwa 5 years memories down lane, nikaelezea sikuwa napenda kuchafuliwa with the same media for trends and ratings, na kila nilipogoma kuwa naongelewa ili kuprotect my brand, nilionekana sipatani na wafanyakazi wenzangu, nagombana nao au nina roho mbaya. Kwanza katika roho mbaya sina, na hata huyo Mchaga nshawahi mpaga mpaka hela akibisha natoa video. Ni kwamba toka nafika pale Wasafi tayari everybody pictures me as threat, kuanzia marehemu mpaka wengine. Sijajua kwa nini wakaona napendwa, wakasahau bosi alinipenda sababu ubunifu na akili, na ni mkali wa mic na kutengeneza content, na kwa hilo hakuna anayenigusa sababu mimi sijawa maarufu kwa kuchamba watu, ndio watu wanifuatilie kipindi. Umaarufu wangu ni uhodari wangu katika ninachofanya. Kwa hiyo nilikuwa napigwa vita sana, right, left, huku na kule. Hata ukiingia YouTube inatunza kumbukumbu ya vipindi, utaona kati ya vita hizo zote hakuna niliyemkosea hata mmoja, lakini sababu tayari waliniona threat, kila mtu alikuwa target yake kunishusha brand, nisuse nisepe. Katika kipindi chote nipo hapo nilikaa sababu ya Simba, na hata this minute ukipasua moyo wangu huyo kijana yupo, I really do love him. Nilikaa sababu ya Zuhura, sababu alinitia moyo sana, na alisema siku moja wenzio wanakufanyia hivyo ili ususe uondoke. Nafikiri dada yako angefanyiwa vile, wewe usingeandika ulichoandika kwa payroll, ungesimama katika ukweli na haki. As a woman, mimi kujisikia sijui kujikuta, I'm a diva, what do you expect? Tena ninaringa, upo? Akauliza hivyo. Hakuishia hapo, akaendelea. Licha ya kuvumilia sana, sikuwa na likizo wala mapumziko hata nikiumwa. Juzi kwa masikio yangu before sijasepa, mmoja wa mkuu wa vipindi ambaye namkubali sana tu aliambiwa sitafika, naumwa. Nimemsikia akisema huyo naye kila siku anaumwa. Hapo naumwa, sauti imekauka, naumwa season of flu, sijui corona, yani niko hoi. Nikasema he, yeye hakujua kama nimemsikia mwenyewe. Sasa iko hivi, kila mtu ana maamuzi, akamtag tena Yasin, ya kuishi atakavyo na kufanya maamuzi atakayo. Ishu sio interview ya Shafi wala nini, maana hiyo interview yake media zote zimefanya na hazijarushwa. Ishu ni chuki za chini chini za muda mrefu. Ishu ni maneno yasiyo na msingi. Ishu ni kutaka kushushana brandi, na ndio maana nilikuwa mkali sana, maana walitumika maadui, ma ex feki na kadhalika.
kuniharibia jina nikiwa pale, ila nilikanyaga kanyaga sababu mimi ni master haswa. Baada ya ukimya wa kuamua kupumzisha akili na kufanya mambo yangu, nilimwongelea marehemu kama alivyokuwa enzi za uhai wake, si tofauti, nilisema uhalisia tu. Kikakatwa kipande na huyo akawa ametaja neno hapa, ametumia neno choko, ambaye alitolewa hewani na bodi ya ithibati, akawa anaangalia comeback na wakapanga kikao kizuri tu cha kuniattack nionekane mbaya, sifai na kadhalika, sababu nyuma walishindwa, wakaona hapa hapa ndipo panafaa. Sasa hamna ananiweza katika hizi vita, ndiyo maana nimewasambaratisha wote na nina siri za kila mmoja. Hilo na kuhakikishia, na wote nilowajibu ni waliniongelea vibaya ama kushangilia chuki. Ulitegemea nikae kimya? On top of it all, lie clip uliona au ulikurupuka bila research? How many times nilikuwa defamed ili watu waongelewe na kufanya biashara, mi chuma au binadamu? Kwa nini wasidili na wengine? Sababu walitaka kuongelewa au sio? So I gave them the taste of their own medicine, period. Kwa ufupi, kijana nikufundishe kazi. Balance shobo. Stop being biased. Balance the story, usifate mkumbo wa hate. You way better than that. Afu umenikuta katika game kijana. Nipo hapa sababu kujisimamia, kujisemea, kujiamini ndio kumenifanya niendelee kuwa bora. Mi kama mbwai, mbwai kama amani, amani ni vile utakavyo wewe, ila kukaa kimya no. Last but not least, watu wawe na upendo wa kweli na si unafiki. Mimi nimefanya kazi kimkataba, sijakurupuka. Adios. Hiyo ni sehemu ya pili ya haya maelezo yake ambayo aliyatoa. Akaja sehemu ya tatu akasema, to all my fans and Watanzania wanaonipenda na wale haters, ni hivi, siyumbagi. I'm genuine born a star, tena shining star, and God loves me so much. No wonder yangu yananiendea sababu I'm pure and genuine. Kwanza mnifollow TikTok na subscribe to my YouTube channel. Follow. Akawa ameweka YouTube channel yake hapo pamoja na biashara zake nyingine. Alafu akasema nina Airbnb yangu studio apartment for rent na nafanya kazi za kujitolea. Akawa tena ameweka hapo taasisi. Alafu akasema yani mwamba wa misimu yote nitakuwa huko. Sasa nimekuwa napokea maswali mengi kuhusu next move yangu, so let me clear the air. Kwa sasa sina plan ya kwenda Crown FM wala media nyingine yoyote. I'm grateful for every opportunity and every platform that has been part of my journey, but right now my focus is different. Tupo kwenye digital era. Nimeamua kufocus kwenye biashara zangu, brand zangu, podcast yangu na projects zangu binafsi. I believe this is the season for me to build my own platforms, create my own opportunities and invest in things that I truly own. Honestly, sitaki kuajiriwa kwa sasa. Nataka kujiajiri, kujenga empire yangu step by step na kufanya mambo kwa pesa yangu mwenyewe. Between business, content creation, podcast and digital media, nina mengi sana ya kufanya, nina mengi zaidi ya media. Hapana, kwa kweli kwa sasa pia nitapata muda wa kupumzika na kufanya vitu kwa ratiba zangu. So msiwe na wasiwasi, I'm not disappearing. Ila saa 4 kamili za usiku mpaka 6 kamili nitakuwa nyumbani showing my lifestyle na kupiga content TikTok. Katika podcast yangu TikTok, naona mmeona kwa wiki mbili hizi tulivyotembeza numbers. So welcome to my world. Mtaniona zaidi kuliko zamani, tena sana. Nitakuwa na events za wanawake na kadhalika. Mtaniona zaidi just in a different way. More business, more content, more podcast conversations and more growth. Thank you for endless love, support and prayers. Nawapenda sana. For now, I just want to do me. Lovely Diva Dangote. Sasa ameandika huo waraka mrefu kweli kweli, Diva. Kwanza akimshutumu huyo Yasini Ngitu kwa kuingilia vitu ambavyo yeye anaamini kwamba pengine aliviingia bila kubalance, kwa maana pia ya kumkosoa, lakini pia kumtaka akae kimya na mambo mengine mengi ambayo wewe mwenyewe umeyaona hapa ameyaandika. Lakini pili, akawa amewazungumzia wale wote ambao Wamekuwa wakimchukia, wakimsema vibaya. Amezungumza majaribio ambayo yamekuwa akifanywa kwa ajili ya kuidondosha brandi yake na mengine chungu nzima. Lakini pia amesema kwa sasa yeye focus yake ameigeuza, sio tena kwenye kuajiriwa, ila anakwenda kujiajiri mwenyewe kupitia hizo podcast, lakini pia na biashara zake nyingine na vitu vingine chungu nzima. Amesema anakwenda kuzungumzia ama kuonesha maisha yake ambayo amekuwa akiyaishi kuanzia saa 4 mpaka saa 6. Yani ni muda ule ule ambao alikuwa akiutumia akiwa redioni pale Wasafi, sasa anakwenda kuutumia akiwa yeye kama yeye. Itakumbukwa Diva amezungumza mambo mengi sana, ikiwemo baadhi ya watangazaji kuwa yeye amewasaidia kwa kuwapa fedha, lakini pia amemzungumza Aaliyah kwamba ameomba kazi Crown Media ambako ndiko anatamani kuhamia, na akaenda mbele zaidi akasema kwamba Aaliyah amekuwa akiteswa na Diamond, yani amekuwa akimsubiri Diamond kwa muda mpaka usiku wa manane ili waonane, lakini Diamond amekuwa hampi time na yeye yuko busy na Zuchu. Sasa na hii inakuja baada ya Juma Lokole ambaye kwa sasa yuko Wasafi, yeye kuzungumza kuhusiana na huyu Diva, akimkosoa kwa mambo mengi sana, akisema kuwa Diva amekuwa ni mtu ambaye anapenda sifa, amekuwa ni mtu ambaye hapendi kusikia anakosolewa, na akaenda mbele zaidi akisema kwamba ampumzishe marehemu. Hapa marehemu anayetajwa ni Dida Shaibu. Kwa hivyo anasema ampumzishe, asimzungumzie chochote. Na hii pia imekuja baada ya Diva kumzungumzia, na ndicho ambacho sasa kilikuja kuibua yote na kukumbwa na ukosoaji mkubwa. Sasa amekuwa akimwandama, lakini yeye kupitia huu waraka amekuja kuelezea ni kwa nini alimzungumzia, akisema kwamba yeye aliamua kuzungumzia mambo ya nyuma, ilikuwa ni kama kumbukumbu hivi. Kwa hiyo kile ambacho alikizungumza kuhusiana na Diva ndicho ambacho yeye anakifahamu kutoka kwa Diva, na hakuwa na lengo jingine lolote. Lakini mambo yamechemka na mambo yamekuwa hivyo kama ambavyo umeyasikia. Sasa binafsi una mtazamo gani katika hiki ambacho amekiandika Diva, lakini pia katika sauti ambazo amekuwa akirekodiwa akifanyiwa mahojiano? Tupe komenti yako hapo chini.